Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Jamani, habari za wakati. Kuna issue nimepewa hapa kutoka upande wa pili kuamkia leo. Kuna tatizo kubwa ambalo limetokea. Picha mlioliona kwenye siku ya Yanga Day, Haji Manara alijipanga kama mtangazaji namba 2, kwa maana ya MC namba 2 kuhamasisha, lakini baadaye kuna yule mtangazaji kwa jina simjui, mtangazaji wa Clouds FM ambaye alikuwa anaongea Kikongo na anasikia kule Clouds anaendesha kipindi cha Boringo nafikiri. Alikuwa ameshasumbuliwa sana na Haji kuhusiana na yeye kuingia, na Haji alitaka utambulisho wake proper, yeye kama yeye, ili atambulishwe na yeye ashike mic aendelee kama mshika mic namba 2. Kitendo kile kuna baadhi ya watu wa kamati tendaji ya klabu ya Yanga kiliwauzi, kwa hiyo walimwambia yule mtangazaji kwamba asimpe Haji mic, na Haji alihangaika toka majira ya saa 5 asubuhi mpaka saa 8, akaona ujinga, akaondoka, akampigia simu GSM na akimtishia kwamba GSM kwamba mambo kama ndio haya basi hataki tena kujihusisha na mambo ya Yanga. Na GSM akauliza sababu nini, akasema viongozi wa Yanga wanataka kumzuia asiongee na watu, asiongee na mashabiki wa Yanga uwanjani. GSM alimpigia simu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Mbete Msora, akawaambia kuhusiana bwana, mpeni aje nafasi ashike mic. Basi baadaye kwenda kumfuata Maulidi, kumbe Maulidi naye alikuwa ameshaiona hiyo kero muda mrefu. Kwa hiyo Maulidi alivamia tu kwenye show kwenye ile nafasi ya Haji Manara ili asimame yeye na awe mwongeaji chini ya support ya Antonio Nugaz. Na baadaye Nugaz na yeye ni kitendo ambacho hajakubali kwa 100% Haji kuhamia Yanga. Kwa hiyo Maulidi aliendesha ile show, ikafika mahara tena Haji akamtafuta Maulidi akaongea naye, Maulidi akamtilia ngumu vile vile. Sasa baada ya kuwa Maulidi amemtilia ngumu kwa kupitia ile hoda ya GSM, ilibidi jamaa atambulishwe muda ule. Lakini sasa hivi leo hali kwenye klabu ya Yanga sio nzuri. Watakaa kwenye kikao cha tathmini ya mchezo wa tamasha hilo la siku ya Mwananchi siku ya Jumatano. Watakaa pale Kurasini, watajaribu kuzungumza kuhusiana na hali nzima na mwenendo wa timu yao na kile walichokipata. Na tayari hivi ninavyokuambia, wadhamini wao GSM wanadai kwamba ile pesa ni kwa ajili ya maandalizi yao, na wao wametumia gharama kubwa sana kwa ajili ya kuandaa siku ya Mwananchi. Kwa hiyo wanataka ile pesa hii iende moja kwa moja GSM na GSM apewe kama gate collection, kitu ambacho hata GSM amemtuma mwakilishi wake leo, dada mmoja anaitwa Walda, afike kwa mwenyekiti apate orodha ya tiketi zilizouzwa na gharama ya fedha. Lakini baadaye walimchenga yule dada. Dada alikaa na mwisho wa siku ameondoka majira kama ya saa 4 kama dakika 16 pale ofisini Yanga. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nimepewa leo. Sijui kama ni kweli ama si kweli.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewVisionVTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.